Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niruhusu niweze kukufahamisha haya ambayo yameweza kujiri. Swala la mashamba kuweza kuibwa na watu ambao wako na umaarufu kwenye serikali limezidi kuongezeka hapa nchini, ambapo wananchi wanajiuliza, je, mkombozi wao hatatoka wapi aswa aweze kuwaokoa wao wenye hawana uwezo kwenye serikali ya Kenya Kwanza? Kuna kanda ambayo nimeweza kupata kwenye mitandao ya kijamii ikisambazwa, na mimi nimeweza kupandwa na hisia kipindi ambapo niliweza kuisikiliza. Kuna utata ambao unazidi kugubika shamba la Ndabibi upande wa Naivasha, shamba lenye hekari 5,000 ambapo wananchi wenye mashamba ama wenye shamba ile wameweza kufukuzwa na kuambiwa kwamba wao sio wamiliki halisi wa shamba lile, na cha kushangaza wamekwisha gundua kwamba mtu ambaye ameweza kununua shamba lile lenye hekari 5,000 ni William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la nchi ya Kenya. Wananchi hao wa upande wa Ndabibi Naivasha wanasema kwamba hekari hizo 5,000 waliweza kuzipata kutoka kwa mzungu kipindi ambapo walikuwa wanapigania uhuru, na tangia 1973 wamekuwa na hatimiliki halisi ya shamba hilo upande wa Naivasha Ndabibi. Sasa hivi wanashangazwa mnunuzi ameweza kutoka wapi ambaye anasema kwamba yeye ndio mmiliki halisi wa shamba ambalo wanaishi ama shamba ambalo wamekuwa wakiishi, wameweza kuwazika wapendo wao pale na mahala ambapo walikuwa wanaita ni kwao. Utata uliweza kutokea kipindi ambapo wananchi hawa wa Ndabibi wanasema kwamba waliweza kukujiwa na maafisa wa polisi wa GSU na kuanza kufukuzwa kutoka kwa hilo shamba lenye hekari 5,000 na kuambiwa kwamba William Samoei Arap Ruto ndiye mmiliki halisi. Sasa wazee hawa wanauliza mkombozi wao hatatoka wapi kipindi ambapo serikali inawanyang'anya shamba lao, kipindi ambapo serikali ambayo waliweza kuipigia kura kwamba waweze kuwaongoza wao ndio wanawanyang'anya mashamba. Baada ya wazee hawa kuweza kukataa kuondoka kwa lile shamba, hata baada ya maafisa wa polisi kuweza kuwafukuza, Bwana William Ruto kwa kifua aliweza kuchukua fence akasurround lile shamba lenye ekari 5,000 ambapo yeyote aliweza kupatikana akiwa ndani alikamatwa na kufikizwa ama kufikishwa kwa mahakama, eti kwamba waliweza kuingia kwa shamba la Bwana William Samoei Ruto. Nimeweza kuona mzee analia kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba shamba waliweza kupewa na wazungu. Anashangazwa mbona serikali hii inaleta fence inaweka kwa shamba lake, kisha wanawakamata eti kwamba wamekataa kutoka kwa lile shamba ndani na wanafungwa kwa jela. Na mimi nauliza hivi, Wakenya waliweza kumchagua Bwana Ruto aweze kuwahangaisha wazee kama hawa? Hebu msikilize uweze kuelewa jinsi ambavyo anasema.
Mimi naitwa Ng'ang'a Njoroge. Kwa hakika mimi nasaliwa huko Ndabibi, na sasa mimi iko na miaka 99, na hii shamba tulipatiwa ni msungu kama zawadi.
Sisi bado kulipa kitu tulipatiwa kama zawadi. Mzungu akatushimbia maji huko, akapatia sisi tinga, pombe ya kupika maji, alikuwa yeye ndio anapea sisi diesel, anapea sisi mwaka 8 kupatia sisi diesel yake. Kwa hivyo sisi wakati sisi tunakaa hivi tunasikia shamba yetu nataka kunyakuliwa kama sisi wazee na wamama yetu, tunauliza serikali kabisa. Tulipigana vita kali sana na wasungu. Siku ile munduki ilikuja dunia hii yetu ya Kenya, hiyo munduki nakuwa ya kupiga sisi enyewe, tulipigania Kenya. Sisi tunalia sana kwa rais yetu, tulipea yeye kura. Kenyatta alikuwa iko, Moi akaingia, Kibaki akaingia, Uhuru akaingia. Sasa Ruto tunakuchagua kabisa, na sisi tunalala nje. Hiyo shamba mimi nilikuja ngapigwa, hata mahindi yangu jeshi unachukua. Hiyo mzungu alitolea wakati tulitahiri, akapea sisi ndume kubwa, ile dume kubwa kabisa. Oi, anakuja kunyang'anya sisi kabisa, tunakuja kunyang'anywa kabisa. Tafadhali tusaidiwe na serikali yetu, waambie jeshi yao waache kupiga sisi, wanatumaliza watoto kidogo, hata hawezi kujua ni nyeusi au ni nyekundu. Sisi hapana jua ni yake. Anaweka mashisho hapa, mashisho ile nyeusi, wewe hapana weza kujua ni nani, ni nani alikupiga. Si tunauliza, si serikali yetu tuondolee hawa watu, waashirie shamba yetu, si tulime shamba hiyo. Tungekuwa na kushaweka sasa chakula na hii mbua. Sisi hatuweki, ukikanyaga huko ni vita ile kali. Natoa watoto wetu nguo kama naenda huko kuvuja kuni, wanakuja nyumbani na mwana na watu na mtoto yake na munai nyuma. Rais yetu akuje huko yeye mwenyewe ajionee na macho hiyo sengenge. Ninamwambia hata sisi tutashika sengenge kukata. Tuna mzee kama mimi naweza kukata sengenge. Mtu anakuchaomea.
Sawa sawa mzee.
Sasa kwa hivyo naomba tu serikali iingie huko, turudishiwe shamba yetu, tupate kuambia watoto waingie ndani walime. Kwa maana watoto wakionekana huko ni kama mtoto anakuja kwenda kuiba ng'ombe ya.
Nina imani kwamba umeweza kutega sikio lako na umemsikia vizuri jinsi ambavyo huyu mzee anaeleza. Anasema kwamba mashamba walipata kutoka kipindi cha ukoloni, wamekuwa wakiishi pale, wamewazika wapendo wao pale, alafu sasa hivi wanafurushwa eti kwa sababu serikali ambayo iko mamlakani mkubwa wao ndiye ana claim kwamba shamba lile ni lake. So serikali hii ilikuwa inapigania kuweza kuingia mamlakani. Kipindi ambapo wameingia mamlakani waanze kupora mashamba ya Wakenya. Umesikia mzee peke yake akisema eti kwamba waliweza kumchagua Bwana Ruto. Mbona hajaweza kuwaonea huruma basi awaache, licha kwamba aliweza kuwapigia ama waliweza kumpigia kura? Let me ask you, mpenzi mtazamaji, tuelezane tu kweli. Kipindi ambapo wewe unaenda kununua shamba, si lazima uweze kufanya utafiti juu ya lile shamba, uweze kujua, je, kuna watu ambao wanaishi pale, shamba hili liko na utata. Sasa Bwana Ruto ameweza kununua lile shamba akiwa anajua fika kwamba kuna watu ambao wanaishi pale, Sasa hivi anatumia maafisa wa polisi kuweza kuwafurusha kutoka kwa shamba lao. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia vizuri impeachment ya Deputy Governor wa Kisii County, mojawapo ya mashtaka ambayo yaliweza kumuondoa mamlakani Deputy Governor wa Kisii County is misuse of office, misuse of his power, ambapo huyu bwana Robert Monda aliyeondolewa mamlakani kutoka kuwa gavana wa Kisii County alikuwa anatumia maafisa wa polisi upande wa Kisii County kuweza kumuhangaisha ndugu yake. It is the same William Ruto ameweza kumisuse nguvu zake ambazo ameweza kupewa kama rais kuweza kuhangaisha hawa wananchi, kuwafurusha kutoka kwa mashamba yao. Juhudi za hawa wazee kuweza kupigania mashamba yao, kuenda mpaka mahakama kuweza kufile kesi hazijaweza kufua dafu, kwani mahakama imeweza kununuliwa na imetangaza kwamba shamba lile ni la William Ruto. Ni la William Ruto, wameweza kusema, licha kwamba mzee kuweza kuprovide information kwamba amekuwa na lile shamba tangia kipindi cha ukoloni, kipindi ambapo walikuwa wanapigania ukombozi wa taifa la Kenya. Mahakama imeweza kuambia kwamba shamba ni la William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya. Take an example. Mzee kama huyu ambaye ninaenda kukuwekea kanda yake, mwenye ako na umri wa miaka 89 anaelekea 90, anaweza kadanganya? Mzee tangia utotoni wake amekuwa akiishi kwa lile shamba ambalo Rais William Ruto ana claim kwamba ni lake. Kwani utawala wa Moi si ulikuwa mamlakani? Utawala wa Kibaki si ulikuwa mamlakani? Utawala wa Kenyatta si ulikuwa mamlakani? Mbona haukukuwa unawatesa wazee kama hawa? Huyu mzee ambaye anaitwa Wanyeki mwenye umri wa miaka 89 anasema kwamba ameweza kunyang'anywa shamba lake na utawala wa William Samoei Ruto, na juhudi zake za kuweza kujaribu kuweza kurudisha lile shamba back hazijaweza kufua dafu. Msikilize, uweze ukaniambia iwapo kuna hutu hapa, na kuomba uweze kumsikiliza kwa makini jinsi ambavyo wakili wake anaelezea kwa undani. Uweze kuniambia kwamba je, kuna haki hapa? Je, hii serikali iliweza kuingia mamlakani iweze kuwaua wazee? Kwa sababu mzee kama huyu akipandwa na pressure, what next?
Niko na huzuni sana leo. Tumekuja hapa industrial area hapa Nairobi kutoa huu mzee anaitwa Ngugi Wanyeki. Mnavyoona huu mzee Ngugi Wanyeki anaelekea miaka 90 years old. Na huu mzee alishikwa kutoka kwa shamba yake nyumbani huko upande wa Ndabibi, Naivasha. Huu mzee ameishi hapo kwa hiyo shamba, amezaliwa hapo, wamezika wazazi wao, wamezika watu wao kwa hiyo shamba. Lakini kuna mtu amekuja akawaambia ati hiyo shamba yao sasa ya Ndabibi kwenye alikuwa anafikiria atamalizia maisha yake, ati sasa imenunuliwa na President William Samoei Ruto. Na ule alisema hayo ni mbunge wao anaitwa Jane Kihara. Kwani Kenya imefika wapi? Hata hatuna huruma. Mzee kama huyu ako na miaka 90, tunaenda kumnyang'anya hiyo 1 acre yake mwenye ako nayo. Wewe uko na maeka maelfu na maelfu na maelfu. 1 acre ya huyu mzee, 2 acres ya wazee, unaisumbulia nini? Tuko na MCA wao hapa anaitwa Madam Jane Getuku. Madam Jane Getuku ni yule kiongozi amekataa kabisa, amekataa kuzua uoga na viongozi akina Jane Kihara wamemtisha mpaka anaishi huku Nairobi kwa sababu ya wazee. Alafu niulize, kwani Naivasha na Nakuru hakuna prison hawa watu wanaweza pelekwa? Lazima waletwe hapa industrial area, lazima wapelekwe Kajiado, kwa sababu mnawapeleka huko ndio wakuwe na uoga. Mnawapea bond ya juu sana, huyu mzee hawezi pata. Huyu mzee amekuwa mgonjwa na amekuwa prison siku 12 akipigania shamba yake. Na ni huzuni sana ati walikuwa wanatafuta nani anawapiga na nani ananyakua shamba yao, only for their MP Jane Kihara kuja kusema ati hiyo shamba President William Samoei Ruto amenunua. Ni huzuni sana. Nataka kuambia mawakili wote, Not only in Mount Kenya, mawakili wote wa Kenya, kama mmewahi fanya kazi ya kusaidia watu, twende tusaidie hawa watu wa Ndabibi, kwa sababu wanapigana with the president in power. Na nataka kushukuru sana mtu anaitwa Jimmy Wanjigi, kwa sababu Madam MCA alipofika mwisho akaona hizo pesa wanaitishwa hawezi pata, alitafuta mtu wa kumsaidia, na Jimmy Wanjigi aliamua kulipa hizo pesa zote, thousands of money, millions of money, ndio hawa watu watoke. Na tena nishukuru wakili Mwenda Njagi ambaye mchana yote amekuwa hapa, amekuwa Kajiado, amekuwa Lang'ata. Na pia mjue Lang'ata kuna wamama wametolewa Naivasha Ndabibi, wako na watoto wananyonyesha, wamepelekwa huko, wameacha watoto nyumbani. Hata mwingine alikuwa anasema apelekewa mtoto wake hata 2 minutes amnyonyeshe. Ni aibu sana. Wakili Mwenda Njagi, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kufanya hii kazi na hautaki kulipwa na mtu, unafanya kazi ya Mungu. Asanteni sana, na Wakenya mjaribu kushikilia Madam MCA huku Naivasha, watu wanataka tushikilie Madam MCA wenu mpaka hawa wazee warudi kwa shamba yao. Asanteni sana.
Alafu mnasema kwamba tuko na serikali. Tunasema kwamba tuko na serikali hapa yenye inaongoza wananchi. Hii ni Shakahola ya pili. Shakahola ya kwanza ilikuwa ni kuwaua Wakenya, ambapo yule Pastor Mackenzie aliweza kukamatwa kwa kuweza kuwaua waumini wake. Shakahola ya pili ni ambapo William Ruto anawapea wazee pressure. Mzee kama huyu mwenye umri wa miaka 89 anafukuzwa kutoka kwa shamba lake eti kwamba Commander in Chief ameweza kununua lile shamba. Unajua, wacha nikuambie, Wakenya walijaribu kuambiwa kipindi cha kupiga kura kwamba William Ruto tunajua visa vyake. William Ruto amekuwa akipora mashamba hapa nchini. William Ruto amekuwa na visa vya uporaji wa hela. Wakenya hawakusikia. Mzee kama hawa wameweza kusema kwamba walimchagua William Ruto. Matunda ya kumchagua ndiyo haya. Ni nani ambaye atakuja kuwatetea hadi wapate mashamba yao? Tumeambiwa kwamba wazee kama hawa walikuwa wanatarajia walime wapande, ili mimea kipindi ambapo itakuja kukomaa wavune, alafu yale mazao yakuje kutusaidia hapa nchini, tufukuze maskini, tufukuze njaa. Sasa hivi wamefukuzwa, William Ruto ndiye ataenda kulima. So kufika 2027 sitamaanisha kwamba bwana William Ruto atakuwa amepora mashamba hapa nchini mpaka amemaliza. Na cha kushangaza mpenzi mtazamaji, tega sikio lako nikueleze, ni kwamba mtu ambaye waliweza kumwamini upande wa Naivasha Ndabibi, wakaweza kumchagua kama mbunge aweze kuwatetea kule bungeni, ameweza kuwaruka. Kuniradhi endapo utaweza kusikia sikia mvumo wa upepo leo, naundia kanda yangu nikiwa nje. Mtu ambaye waliweza kumwamini kama mbunge aweze kuwatetea kule bungeni, wasije wakahangaishwa, aweze kuwatetea in terms of passage of bills, amewasaliti. Mbunge wa Naivasha Bi Jane Kihara ama Siti Kihara ama Kihari ameweza kuwasaliti. Na huyu mbunge licha ama badala ya kuweza kusimama na wao aweze kuwatetea kwamba hili shamba ni lao, ameamua sasa ni heri aweze kuingia kwenye kwaya ya praise and worship ya William Ruto yenye na worship William Ruto na kusema kwamba lile shamba ni la William Ruto. Licha kwamba anajua kwamba lile shamba ni la hawa wazee, ameamua kusaidi, ameamua kujiunga na William Ruto mwenye anasema kwamba lile shamba ni lake, ambapo anasema kwamba kuna watu ambao wanazidi kuchochea wananchi waweze kuandamana wakilaim kwamba shamba ni lao. Sikilize.
Kwa sababu nimeona mtu kwa runinga hiyo yake ya Manoti akitusi rais wangu, na ndio nimekuja hapa, ndio kama kuna shamba ambaye ya mtu hapa rais amechukua, aje hapa nimpeleke kwa rais, ndio amwambie Mheshimiwa Rais, ulichukua shamba yangu. Mambo yote ya shamba imesemwa, kama una shida ya shamba. Na nilikuja hapa kwa nini? Kwa sababu ya hao vijana ambaye walishikwa kwa kuchochewa na mtu ambaye hajazaliwa hapa, Inywe mwathurire muroki, mutiathurire murari. Na ndiye anatuletea hii mtu anasumbua vijana wetu. Mtu ako na njaa sana ya mashamba.
Watazamaji, wazee kama hawa ni akina nani watakuja kuwa wakombozi wao? Umesikia wazee wakieleza kwamba utawala wa Moi ulikuwa mamlakani, hawakuhangaishwa. Utawala wa Kibaki ulikuwa mamlakani, hawakuhangaishwa. Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, hawakuhangaishwa. Mbona wakuje kufurushwa kipindi cha William Ruto? And that's why tuliweza kuona William Ruto akideclare wazi kupitia kwa waziri wa maswala ya lands ambaye ni Alice Wahome kwamba aweze kufutilia mbali licenses ambazo ni za mashamba yenye yako na utata. Tukaweza kuona Ng'ang'a akichukuliwa mahakamani wakisema kwamba shamba la Ng'ang'a ni la serikali. Tukaweza kuona shamba la pasta huyu anaitwa nani yule? Kuna huyu pasta mwenye aliweza kupiga kelele juzi, mwenye alikuwa anampigia William Ruto kampeni, eti kwamba shamba lake limeweza kuchukuliwa. Lakini mbona mzee William Ruto awatese wazee kama hawa? Hatujaona mtu ambaye anaenda kuchokoza mama yake Sarah Ruto. Anaitwa Sarah Ruto ama nani? Mimi mtu ambaye najua ni Mama Ngina Kenyatta. Sijui kama mama William Ruto anaitwa Sarah Ruto ama nani. Kama kuna mwenye anajua anaweza akatuambia. Hatujaweza kuona Wakenya wakienda kuhangaisha Mama Sarah Ruto. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hatukuona Mama Sarah Ruto akihangaishwa. So Mama Sarah Ruto yeye anaishi vizuri, hakuna mtu mwenye anampea pressure. Ikiwa nimeweza kukosea kwa hilo jina lake Mama William Ruto, unaweza ukaniambia. Mama Ruto, mama yake William Ruto, yeye anaishi bila pressure. Hakuna mtu mwenye anampea pressure kwa kuweza kumnyang'anya shamba lake. Na ndio maana ukimwangalia anaonekana kama mtu ambaye yuko strong. Lakini wazee kama hawa wameingiwa na pressure. Mzee kama huyu Wanyeki anaweza kaanguka chini juu ya pressure, juu ya stress ambazo ako nazo ya shamba. Iwapo kuna Mkenya mwenye atatokea aenda kusema eti kwamba mamake William Ruto mahala anaishi kwamba lile shamba ni lake, William Ruto atatumia mamlaka yake aweze kumzima. Lakini je, ni nani ambaye ataweza kujitokeza aweze kuzima haya mambo ya William Ruto kuwahangaisha wazee? Kwani William Ruto aliweza kuingia mamlakani aweze kuchukua kila shamba, aweze kusema ni lake? Wazo lako ni lipi? Wazee kama hawa watakuja kupata wakombozi kutoka wapi? Kitu ambacho kimeweza kunishangaza, hata MP wa Naivasha ameamua kusaidi na William Ruto awanyanyasa wa Kenya. Badala MP aweze kusimama imara asema hapana, hili shamba ni la hawa wazee. Kitu kilioko, William Ruto, wewe ni mtu mwenye uko na pesa, unaweza ukanunua shamba lingine mahala tofauti. Nenda ukanunue shamba mahala kwingine. William Ruto kama aliweza kununua ile shamba, mbona hakuweza kufanya utafiti? Ndugu zetu wa Kikuyu, mliweza kupigia William Ruto akuje kuhangaisha ndugu zenu wa Kikuyu wengine? Wazo lako ni lipi? Sitaki nikule mambo mengi. Nimeweza kughadhabishwa jinsi ambavyo mzee huyu anadondokwa na machozi akililia shamba lake. Toa mchango wako na rejea na mingi tena zaidi. Waliweza kuchagua William Ruto awatese. Sio taxes, sio dictatorship, sio grabbing of lands. Wakenya tutatorokea wapi?